Wote mme wangu, kelele zote zilizokuwa nagonga mlangoni, mimi nikajua sijui mgeni, nikajua sijui nani, kumbe ulikuwa ni wewe. Yaani tabia kugonga mlango umeanza lini wewe? Eti umegonga kabisa mlango kwa fujo, mimi nikawa najiuliza ni nani huyo? Kumbe ni wewe. Tabia hiyo umeanza lini mme wangu?
Hamna mke wangu, ndio unajua kabisa sio tabia yangu. Lakini nilivyofika nje hapo mimi niliona kuna viatu vya kike vimeongezeka. Kwa hiyo nikajua kabisa wanawake akikaaga ndani hawakai kwa stara, wanakaa wanavyohitaji wao, wanajiachia kabisa. Si unajua mwanamke hapendi shida. Na ndio maana ikanibidi nigonge hodi, maana naweza kusema niingie kwa kukurupuka, niingie kwa fujo bila hodi, nikakuta mambo yapo hadharani, mambo mwa. Na ndio maana ikanibidi mimi hapo nigonge hodi, kama kuna mtu amekaa vibaya humu ndani akae vizuri kabisa. Kwa hiyo kama unaona nimekosea kwa hilo, naomba mnisamee tu jamani, ila ndio ilinibidi nifanye hivyo. Kuna wengine tumelelewa vizuri na wazazi wetu, naomba mnisamee tu jamani. Ila tu yaishe katika hayo, si ndivyo jamani?
Yaani jamani mme wangu, hapo ndipo napokupendea. Yaani wewe kila kitu samahani, kila kitu samahani babangu. Sasa hapo ulipokosea wewe nini hadi uombe samahani? Mimi nilikuwa tu nauliza tu, kwa nini ulikuwa unagonga kwa fujo basi nijue. Lakini haina haja ya kuomba msamaha mme wangu. Yaani hapo ndo napokupendea babangu. Yaani hapo tu ndo napokupendea mme wangu. Nakupenda jamani baba watoto, nakupenda kabisa wewe. Hebu fanya hata uje ukae hapa jamani mme wangu. Yaani leo ndo nimeamini kuwa kuna wanaume na kuna vidonge. Yaani shoga yangu umepata mume mzuri jamani. Yaani mme wako ni mstaarabu. Mme wako ana tabia nzuri jamani. Sio angekuwa na mume mwingine hapo angeingia ndani hapo angeanza kufoka. Sijui kwa nini umeingiza mashoga zako ndani. Sijui ndio nini. Yaani ingekuwa kuna fujo kabisa hapa. Lakini namshangaa mme wako ameingia humu mstaarabu kabisa, anatuomba msamaha kabisa, afu kizingatia ni nyumbani kwake kabisa. Yaani shoga yangu umepata mume jamani. Yaani hapa mume umepata. Yaani ndivyo tunavyoishi shoga yangu. Hatuna kitu ila tunafurahi. Mimi najivunia sana kuwa na mme wangu. Amenipambania sana kwenye mambo mengi. Yaani amepambania sana kuhusu hiki kisho, amenipambania sana kuhusu hili tumbo jamani mme wangu. Tumehangaika sehemu nyingi sana. Angekuwa mwanaume mwingine ambaye ana imani, mimi na imani angeniacha kabisa, ningehangaika sana katika hii hali. Angetafuta mwanamke mwingine angeoa, lakini mume wangu amenivumilia sana jamani. Amenivumilia sana mwanaume. Mimi acha nimpende tu. Ananipenda na mimi nampenda jamani. Nampenda sana huyo mume wangu. Yaani jamani, yaani mpaka mwenzio naona wivu. Yaani kwa jinsi anavyokupenda sijajua ndani tu yupoje huyo. Jamani sijajua ndani yupoje. Mwanaume mzuri, mwanaume msamboi. Yaani sijajua kabisa ndani yupoje. Ila shoga yangu kwa mmeo amefika hapa, mimi naona tu mimi niende. Mimi naona tu niende tu shoga yangu. Niwaachie uwanja wenu mburudike.
Hapana shemeji, kwa muda huu peke yako nje utopaweza. Sasa hivi kushakuwa usiku, sasa hivi saa 2 kabisa, unaweza kaenda peke yako nyumbani kwenu yakakutokea matatizo mengine. Ujue mtaa wetu umezunguka na vibaka kibao, unaweza ukapita hata mtaa jirani hapo akakukaba, wakakuchukulia vitu vyako vyote. Watu wanakaba sana mtaa huu. Kwa hiyo kama inawezekana, mimi naona ningekusindikiza tu, afu baadaye nitarudi nyumbani.
Amna bwana shemeji, unajua muda huu ni muda wa kuenjoy kabisa na mkeo. Sasa inakuwaje unisindikize mimi afu mkeo umwache aloni? Hiyo itakuwa ni ngumu kabisa. Wewe tu wewe baki naye tu mkeo, mimi nitaenda mwenyewe, usijali. Amna shida shoga yangu, muache tu mume wangu akusindikize. Mume wangu ana mbambamba, mume wangu ana shida kabisa. Mimi mume wangu namwamini katika kila steps. Usijali kabisa, mimi nipo hapa. Lazima kirudi atanikuta mkewe. Usiseme sijui ataniharibia sijui nini. Usijali shoga yangu. Mwache kwanza kusindikize. Mtaa wetu una vibaka kibao. Unaweza ukatoka nje peke yako wakakukaba ukarudi nyumbani uchi. Mimi nakwambia kabisa, mtaa wetu vijana wamedata kabisa, umechanganyikiwa hapa. Nenda naye tu mume wangu, atarudi hapa, hamna shida, usijali shoga yangu. Wewe nenda, usijali kabisa. Mimi nitakaa na amani hapa.
Hey, your mama love you. Azee, yani mtoto mzuri kweli wewe, mtoto umeumbika kabisa. Sijui unanawia kwa mafuta ya kolie wewe, yani mtoto unaonekana mzuri kweli wewe. Yani nimefanya kazi hapa muda mrefu sana kwenye hii kampuni, nimefanya kazi muda mrefu sana hapa kituoni, lakini sijawahi kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Dadangu umekuja hapa una matatizo gani? Yani una shida gani? Yani imekuleta hapa?
Amna bwana Afande Kipala, amna, usiseme hivyo, mimi sio mzuri hivyo bwana. Unanifanya mimi mwenzio naona aibu hapa. Yaani umenifanya nipoteze confidence hata ya kukuangalia wewe jamani. Usiongee hivyo, usiongee kabisa hivyo mbele yangu. Mimi nimekuja hapa na shida, nimekuja kumcheki eti rafiki yangu. Nimekuja kumcheki kipenzi changu jamani. Anaitwa Kizibo. Nasikia amekamatwa kwa kesi, sijui ameingia kwenye baa za watu huko, amekunywa hapo ameshindwa kulipia bili. Mimi nimekuja kwa lengo la kumtolea dhamana jamani, kama inawezekana.
Mtume, kweli mapenzi upofu. Leo ndo nimeamini kweli mapenzi upofu. Yani unashindwa kunipenda mimi handsome boy kabisa hapa, kichwa changu kimenyoka kabisa, na kazi ya maana hapa, nipo ofisini muda wote nimetulia, napiga viyoyozi, AC nzuri. Unampenda mwendawazimu kama yule? Yani kweli kweli hadi mwendawazimu nao hawakosi watu. Kweli Mwenyezi Mungu hajawahi kukosea katika hilo. Wewe dadangu, imekuwaje umpende mwanaume kama yule, hana lolote, yupo yupo yule. Ameshindwa kulipia hela ya baa kule, amekamatwa hadi ameletwa hapa. Alafu nafikiri ataweza kukumudu mtoto mzuri kama wewe? Hebu angalia na wanaume wa kutembea nao bwana. Mimi hapa naweza nikakufaa kabisa, tukaishi vizuri, maisha yakaenda. Mimi naweza nikakuhudumia kabisa wewe mtoto mzuri.
Yaani sio kwa kichwa hiko kama ngozi ya tako. Mimi nitembee na wewe mwendawazimu kabisa. Mashavu yamekuja kama unapuliza moto. Mimi wa nini wewe? Nitakupeleka wapi wewe? Upo upo tu, umevaa gwanda kama umevaa sijui nini. Upo upo tu hapa, mimi sikutaki wewe. Mimi nimekuja hapa nimekwambia nimekuja kumtoa mwanaume wangu, nimekuja kumtolea zamana, nawe unaniingizia soga soga zako. Mimi sikutaki kwa kidonge hiko. Mimi sikutaki. Una kichwa kama kikombe sijui cha nini niseme. Maana wewe nimekwambia sikutaki, hebu achana na mimi. Mimi nimekuja kufuata mambo mengine naona ingizia mambo yako. Wewe vipi bwana wewe? Hebu nitolee mashavu yako hayo kama unapuliza moto.
Kwani jamani mimi na mashavu makubwa kwani? Kwa nini kila mtu anayeniongelea mimi lazima anaongelee mashavu yangu, aongelee kichwa changu? Kwani mashavu yangu yana makosa gani jamani? Mimi ndo nilivyoumbwa hivi, ndo nilivyo. Kwa nini mimi nikiwa wote nayemfuata lazima aongelee masuala ya mashavu yangu? Sijui na mashavu kama napuliza moto, na mashavu sijui kama maputo. Hebu jamani muyaache mashavu yangu jamani. Kwani yamewakosea nini jamani? Mimi nimeingizia swaga kama mtoto wa kiume hapa, mtoto mzuri kama wewe. Unatembeaje na mwanaume kama yule wewe? Mwanaume ana hili wala ana hili wala lile, yupo yupo tu. Alafu unataka umfuate mwanaume wa ajabu kama yule. Alafu kingine nikupe taarifa usichokijua. Mjomba wake juzi kaja hapa, amekuja kwa mambo kama yako wewe, amehitaji kumtolea zamana hapa, amegoma, amesema hawezi kutoka huko, amesema sijui anahitaji baga, sijui nini, hawezi kutoka jela amesema. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kama unahitaji kwenda kumtoa inabidi ukamshauri huko, ukamwombe ruhusa ya kutaka kumtolea zamana, akikubali utakuja kumtolea, lakini tofauti na hivyo huwezi ukamtoa hapa.
Yaani wanasema mapenzi upofu, lakini kwako nimeona. Sio kwa kidonge hiko kama mgongo wa mbilikimo. Mimi nikufuate wewe ili iweje? Yaani utafute wazee wenzio, sio uje utembee na mimi. Bora nimfuate mwanaume wangu asiyekuwa na chochote lakini atanilizisha. Lakini sio nitembee na mwanaume kama wewe. Mpaka ifanye kupepelewa na mashine ya umeme ndio ifanye kusema. Ya nini mimi? Sitaki kabisa. Na utakapoiona sura hii popote, naona usiniletee mazoea kabisa. Ndio nakwambia hivyo. Muone, sitaki mazoea na maafande. Muone, sitaki kabisa, ukome. Manyuzi. Yaani sio kwa uendawazimu wa ule mwanangu. Yaani mwanangu ni mwendawazimu kupitiliza. Watu wanazaa watoto, mimi nazaa kiazi. Wallahi mimi sijapata mtoto kabisa pale. Yaani kila siku matukio, kila siku mambo ya ajabu. Ona sasa kila siku nampa lawama kakaangu. Nimemwambia asirudishe kishundu chake hapa mpaka niletee mwanangu. Mwanangu ananisumbua mimi. Yaani nitegemea kienda kwa mjomba wake kule, atafanya mambo ya busara, mambo ya ustaarabu kabisa, mambo ya akili kabisa, lakini kila siku anafanya mambo ya ajabu. Nimesikia kwa ameenda kwenye baa za watu, ametapeli watu, amepiga watu huko. Sasa hivi yupo polisi huko. Nimemwambia kakangu asirudishe kishundu hapa mpaka niletee mwanangu. Yaani usiseme hivyo shoga yangu, unakufuru kabisa. Sema astaghfirullah. Yaani mtoto wako unasema kiazi, hujakutana na viazi wewe. Hiyo yule mwanao kuna mambo tu yanamsumbua yule. Yaani mimi nakwambia yule angepata mwanamke wa kumnyosha yule, akili yake ingekuwa sawa. Yule masuala ya mbunye tu zinamsumbua, ndio maana unaona mambo ya ajabu. Mimi kila siku nakwambia niletee mwanao yule nikunyoshe, nikuwekee sawa. Lakini unaniona mimi wa ajabu, unaniona mimi nakupa ushauri wa kipumbavu. Lakini uhalisia ndio huo shoga yangu. Usije kabisa kwa unaongea mbele za watu unasema mtoto wako kiazi. Hujakutana na viazi kabisa wewe, nakwambia wewe. Nakwambiaje? Mwanangu atatembea na wanawake wote, lakini sio wewe. Wewe ujana ule na nani afu uzeeni unataka utembee na mwanangu? Yaani mwanangu kamlamisha mbunyeto yako, acha upumbavu wewe. Yaani ushauri wako tatizo ni wa kipumbavu. Ujana ule na nani unataka ukanimalizie mwanangu wewe pumbavu nini wewe? Acha ufala wako. Mimi mwanangu naweza kumtafutia kijana mzuri akamuona maisha kaenda, lakini sio wewe. Imesinyaa kabisa huko kama tope, afu unataka ukanimalizie mwanangu. Acha upumbavu wako wewe. Kama una cha kunishauri kabisa, hebu ondoka hapa. Unaongea upumbavu wako hapa. Eti imesinyaa. Imesinyaa kwani ina mabawa hii? Yaani nikwambie ng'ombe siku zote hazeeki maini wewe. Yaani kama inawezekana naomba siku moja mwanao akitoka huko jela, akipata nafasi mwambie aje kwangu. Na ninasikia mwanao anapenda mbongo za 80. Kwani ya 80 si ndio mimi?
Mlete mwanao nikunyooshee, nikuwekee sawa kabisa. Sio kila siku napokupa ushauri naona mimi naongea upumbavu wewe. Yaani niletee mwanao kabisa nikuwekee sawa shoga yangu. Nini nahakikisha mwanao atuleta atafanya mambo ya ajabu yule, atakusumbua tena yule. Kila utakachokuwa unamwambia atakuwa anakusikiliza kabisa wewe.